Bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah kila kitu kinaenda vizuri.
Bwana Young Africans mwasikia?
Nimewasikia vizuri sana, nimewafuatilia na nimeona kila kitu.
Bwana tuanze na lipi?
Sijajua wewe tu bwana Mnyasa unataka tuanze na lipi? Maana mambo ni mengi kweli kweli.
Bwana tuanze na lile swala la Clement MZIZE, ofa ya dola milioni 2 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 5 kuweza kukataliwa ofa hiyo ya kuuzwa kwa Clement MZIZE. Bwana, hili jambo limeibua mijadala mengi kwelikweli kwenye swala zima la kukataliwa kwa hizo ofa ama kwa hiyo ofa ya dola milioni 2 kwa Clement MZIZE. Bwana, kwa uhalisia hili jambo nalizungumziaje?
Kwa ufupi ni uongo. Yaani uongo tu kutaka kutengeneza mazingira ionekane kwamba wamefanya jambo kubwa. Cha kwanza Clement MZIZE hana thamani hiyo, huo uongo. Cha pili, na ingekuja hiyo fedha ilikuwa hawawezi kukataa. Kwa sababu kabla hajasema itakiwa tuambie hiyo, wangesema kabla haujatokea huu mkutano. Hawajaweka mkutano wao, wangesema bwana imekuja ofa kiasi fulani fulani. Tunasikia ndo usajili unavyokuwa. Kwa maana mchezaji fulani anatakiwa klabu fulani kwa kiasi fulani. Zimekuja ofa za vilabu kibao na ofa zote zilitajwa pale. Wao wenyewe Young Africa na meneja wa Clement MZIZE walikuwa wanataja ofa zao. Tulikuwa tunasikia, lakini hatukusikia ofa hiyo ya kwamba bilioni 5 zimekuja zimekataliwa. Hawana ujanja huo na hana thamani hiyo, ila waliamua kutengeneza hayo mazingira ionekane kwamba wamembakisha mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye thamani kubwa, yani kwamba wamepambana. Clement MZIZE mchezaji mzuri of course, lakini sio mchezaji mwenye thamani hiyo, na mchezaji ambaye alikuwa ni rahisi kumbakisha.
Alikuwa
Ni rahisi kumbakisha kwa sababu si mchezaji wao, amecheza Young Africa pale pale. Mchezaji ambaye anacheza kwenye klabu hiyo ni rahisi sana kumbakisha. Labda yeye mwenyewe akisema mimi sitaki kuondoka na sitaki kubaki, nataka niondoke, hiyo ndio ingekuwa ngumu, lakini mwenyewe alikuwa anataka kubaki. Umeshanielewa? Kwa hiyo ilikuwa rahisi kubakisha. Kwa hiyo kwamba swala kumbakisha sisi hatuna hata pressure nao, lakini wasitudanganye kwamba sio hiyo kuja bilioni 5 tumekataa. Sio kweli, wamedanganya.
Kusema kwamba Clement MZIZE hana thamani ya dola milioni 2.
Hana thamani hiyo. Hana thamani hiyo, hana. Tusidanganyane. Afrika wachezaji wananunuliwa fedha nyingi sana, lakini wananunuliwa fedha nyingi sana sio wanaotoka ndani ndani hapa, sijui mchezaji katoka zake sijui Chippa United, katoka zake sijui wapi, sijui huko Medeama, ametoka sijui Yanga Afrika, ametoka sijui Zanaco, anunuliwe bilioni 5. Hayupo mchezaji huyo. Umeshanielewa? Kwa sasa hivi, yani kwa kiwango cha Fiston Kalala Mayele mwenyewe hajafika thamani hiyo. Mayele Fisto anatoka Young Africa, alifanya kila kitu unachokijua wewe. Alifunga makombe kimataifa, akafunga ligi ya ndani, amechukua makombe na hajafika thamani hiyo. Wasitudanganye, sisi pia tunaujua bwana.
Bwana
Wamedanganya vibaya sana. Ila sisi kwa sababu wao tumeshawazoea kwenye mazingira namna hiyo, acha wapite nayo. Ila sisi unajua kuna muda utafika maji yatajitenga na mafuta.
kuna wakati muda
Utafika maji yatajitenga na mafuta.
bwana, ina maana Clement MZIZE amepewa thamani hiyo kwa namna gani, labda ya kumwongeza tu thamani?
Ilikuwa ni kwa sababu kupandisha tu thamani yake ionekane kwamba klabu imepambana, yani kiongozi amepambana kumbakisha mchezaji mzuri. Umeshanielewa? Sawa, ni mchezaji mzuri, lakini mbona walishindwa kupambana kumbakisha Stefano Kiaziz? Walishindwa kupambana kumbakisha Fiston Kalala Mayele na waliondoka wakiwa na mikataba. Kwamba wao walikuwa wao na Clement MZIZE nani bora? Sisi sio wajinga, sisi tuna akili zetu timamu, alafu sio lazima kufanya vitu vya namna hiyo. Umeshanielewa kwamba kuna muda utafika huyo iwe Clement MZIZE, iwe Dennis Nkane, umeona bwana, iwe Mudathiri haya, iwe Diarra, watauzwa tu kwa fedha nyingi. Ikitokea ameuzwa kwa fedha nyingi, unasema huyu bwana ameuzwa kwa kiasi fulani, tumekunja mpunga mrefu, basi haina haja kudanganyana danganyana. Nani unaficha nini? Unamficha nani? Dunia ya sasa mambo ya thamani za wachezaji sio mambo ya kufichana. Mauzo ya wachezaji sio vitu vya kufichana, mishahara sio vitu vya kufichana, ni vitu ambavyo viko wazi, watu tunajua. Haina haja kwenda pale. Ile ilikuwa ni kampeni. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni namna ya kujivutia kwake, kwa sababu si mwamba ngoma. Kwa hiyo lazima ngoma livutiwe kwake. Kwa hiyo na watu kweli walipiga makofi wakafurahi, kaonekana kafanya jambo kubwa sana. Anakula tena miaka yake 5, anaendelea na maisha yake.
Bwana, watu wengi wakasema kama Clement MZIZE dau lake lilikuwa ni dola milioni 2 ambazo ni sawa na bilioni 5 kwa fedha za Kitanzania. Wadau wanasema ni heri Clement MZIZE angeuzwa ili angalau Young Africans wapate fedha kwa ajili ya kuandaa uwanja wa mazoezi, kwa sababu wanasema bilioni 5 kutengeneza tu uwanja wa mazoezi na kupata inawezekana. Unadhani bilioni 5 zingetosha kama ambavyo wadau wa soka wanavyosema?
Nakwambiaje? Yaani zingetosha na wangefanya vizuri. Ila hiyo jambo walipo na wala halikuwepo. Sio 5, zingekuwa 3 tu. Walikuwa hawana ujanja kubisha.
Bilioni 3.
3 tu. Sasa ingekuwa tunatambiana hapa mjini. Sisi tumeuza mchezaji kwa hela nyingi, tumepambana. Si walikuwa wanabishana na meneja anataka mchezaji aondoke, huku klabu haitaki aondoke, wanataka bilioni ngapi? Sasa walikuwa wanataka bilioni 2. Kwanza walianza mchezaji kwa milioni 600 sijui. Imepanda mpaka milioni 700, mara milioni 900. Milioni 100, watu wanataka bilioni 1, huku meneja amesema watu wamefika milioni 900 Al Sadd au Qatar.
Milioni 900. Mchezaji akalipa milioni 70 na umeshanielewa, wamevutana vutana wakataka bilioni. Hivi imekuja umetaka bilioni 1, wataka bilioni 5, unasema hutaki. Umeona vitu ambavyo vingia akilini? Umeshanielewa? Kwa hiyo ni vichekesho vya Charles Chaplin wanatuletea. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo sisi hatuwezi kudili na mambo kama hayo. Hayo sisi kwa tushavuka huko Simba Sports Club. Hatutaki mambo kama hayo. Kwa hiyo kama anataka kuwadanganya, wache wadanganye, kwa sababu ana mpango wa kurudi tena madarakani, na inshallah atarudi madarakani kama kawaida na ataendelea kuwadanganya hivi hivi.
Bwana, Young Africans klabu yao wanasema ina thamani ya bilioni 100. Young Africans, narudia, ina thamani ya bilioni 100.
Naam.
Jambo lililozua taharuki kweli kweli. Watu wanajiuliza klabu ina thamani ya bilioni 100 lakini mbona haina uwanja? Ndo maswali ya watu wakaanza kujiuliza hapo.
Kwanza ule ukatuni. Unajua ule ukatuni? Yaani ule ni vichekesho. Yaani thamani ya bilioni 100, klabu ina thamani yake ni bilioni 100. Maana yake ni ndo klabu namba 1 Afrika kwa thamani kubwa. Umeshanielewa? Sasa watakiwa waseme na vigezo ambavyo walizingatia ili kufikisha thamani hiyo. Yaani wanafikisha thamani hiyo kama klabu kwenye engo ipi yani? Kwa sababu kwenye kulipa mishahara sisi Tanzania bado, sio Yanga, Tanzania bado tulipi mishahara mikubwa. Kununua wachezaji tununui kwa thamani kubwa, kwa fedha nyingi. Kuuza kwenyewe bado hata bilioni, mchezaji aliuza bilioni 3 hapa hajawahi kutokea. Aliyeuza bilioni 3 hayupo. Hatuna viwanja vya mpira useme labda tunakodisha ama timu zinacheza tunapata nanilii labda mabango yale wadhamini na nini. Wadhamini wetu bado wamedumaa humu humu kwenye bilioni bilioni za kulipa kwa awamu humu. Wamedua humu humu kwa kulipa kwa awamu bwana, bilioni 15 miaka mitatu basi anaanza 5 5 5. Umeshanielewa? Sasa wao kwa kigezo gani ambacho kitu gani ambacho wanacho kama klabu kiasi cha kusema kwamba klabu yao iwe na thamani kubwa kuliko Simba, iwe na thamani kubwa kuliko Orlando, iwe na thamani kubwa kuliko Kaizer, Mamelodi Sundowns, Ahly, CR Belouizdad, Esperance de Tunis, Wydad Casablanca, Raja. Yaani hao wote wamewapita. Kwa lipi? Kwa sababu ukweli kabisa klabu ambayo ina thamani kubwa Afrika ni Mamelodi Sundowns ambao na kikosi chao kina zaidi ya timu yao ina zaidi ya thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 81, sio?
Hiyo.
Hao ndio Mamelodi Sundowns hao. Yaani bilioni 81 za Kitanzania, hao ndio kikosi cha thamani kubwa, wanafuatiwa na Al Ahly. Umeshanielewa? Sasa kama Mamelodi Sundowns hapo ninapokuambia wana vitu, wana facilities za kutosha za kuingizia fedha na mikataba yao ni mikubwa. Hata namna unaona tu jezi ambayo anavaa unasikia mkataba labda nafikiri Mamelodi anavaa kama sio Kappa anavaa Adidas. Umeshanielewa? Wewe unajua leo utakuwa ameingia mkataba kiasi gani na kampuni kama hiyo? Ikiwa Simba na Diadora ameingia bilioni 38, sio? Na nanilia na Jeruti. Na wameenda kutengeneza jezi wapi Diadora? Fedha ambayo imeingia hiyo ni nyingi, lakini haiwezi kufika thamani kiasi cha kumvuka Sundowns au Al Ahly. Yanga wao, yani hata hiyo mikataba mikubwa yenyewe hawana. Umeshanielewa? Hawana mkataba wote mkubwa kusema kutisha. Haki za matangazo Azam uongo, hatuwezi kufikia fedha hizo. Kwa thamani ya bilioni 100 mbona walienda mbali? Basi at least wangejiweka katikati hata 50 au 48, 45 ili wachezecheze na wao hapa kati, ionekane watu waanze kuumiza sana kichwa katika kulipambanua hili jambo. Lakini wamepiga tena, yani ili manake hii counter attack au shuti ndefu, yani ili pasi ndefu, yani goli hadi goli. Kutoka anapo hata bilioni 20 walikuwa hawajafika kikosi chao. Hata bilioni 20 thamani yake msimu ambao huu umeisha. Bilioni 20 ilikuwa afika kwenye vikosi ambavyo vina thamani kubwa. Ilikuwa Simba na thamani kubwa kuliko wao. Sasa hii kutoka hapo Simba hiyo Simba ambayo inaonekana na thamani kubwa ilikuwa na bilioni 20 sio? Ndio thamani yake kikosi kizima, timu nzima ambao wao walikuwa hawajafika. Leo hii hata msimu mpya hujaanza tayari na bilioni 100. Niambie wewe wamezitoa wapi hizo 90 kutoka kwenye 10 10 na mpaka 90 huko? Ni vitu vichekesho.
Bwana, ujenzi wa uwanja limekuwa na lenye gumzo sana kwa mashabiki na wadau wa soka.
Naam.
Bwana, Rais wa Young Africans amesema kwamba lazima kwenye utawala wake ahakikishe uwanja unajengwa. Sasa wadau wanakumbushia kwamba ahadi hiyo ilikuwa itekelezwe lakini haijatekelezwa. Bwana, unadhani Engineer Hersi akiwa kama rais wa Young Africans anaweza akalitimiza hili kwenye maazimio yake na malengo yake akiwa rais wa klabu ya Young Africans?
Hawezi. Cha kwanza nasema hawezi kwa sababu ulikuwa ni maneno haya haya aliyatumia kipindi anataka kuingia madarakani. Na watu walimpokea kwa kishindo sana, ramani zikachorwa, maeneo akapewa, wakaomba kurudishwa hapo hapo na nini. Sawa, kabla hajafika kwenye kutengeneza kiwanja cha mechi cha nini, atengeneze hata cha mazoezi kwanza. Umeshanielewa? Yaani hata cha mazoezi ili aonyeshe tu kwamba jamani, ule uwanja ambao nataka kutengeneza mimi nitautengeneza hapa, lakini kwa sasa nimefanya hivi ili mazoezi tufanyie hapa. Hivi unajua ni klabu ambayo sasa hivi inateseka sana namna ya sehemu ya kufanyia mazoezi. Walikuwa wanafanya Victown, sasa hivi hawapo.
Umeshanielewa? Walikuwa hivi huku.
So amerejea tena Avic Town.
Sasa manake sasa hiyo inakuwa kama kuombaomba, yani hiyo mnaomba, yani mtu mpaka amwe kuwafadhili. Sasa hayo mambo itakiwa ndo ayafanye yeye akiwa kama rais. Leo hii wakati wake unaanza kuisha, unakaribia kuisha, anarudi tena kwenye kampeni, maana yake hizi ni kampeni. Umeshanielewa? Na kwenye kampeni mtu anaweza kukuahidi tu. Mimi anaweza kukwambia bwana, bomba lako si linatoa maji, mimi nataka litoe maziwa ili mimi nitakuwa kila nakufanyia linatoa maziwa hivi. Si kampeni. Kweli wewe kweli mimi ukinipa uongozi hapa kwenye eneo lako hili, mimi libomba linatoa maziwa sio maji. Unampa mwenzako anaendelea kula vitoga, wewe unasubiri unakia maji hayatoki kabisa. Ndio kilichotokea katika miaka yake hii ambayo amehudumu hapa Yanga Afrika. Nini cha maana ambacho amekifanya kwenye vitu miundombinu kama ya club? Kitu gani ambacho kimefanyika? Ni vile vile tu, hamna chochote kilichofanyika. Hata kiwanja tu cha mita 5 wasema kikawa pigane butu butu ile tu zamani wanaita butu butu wenzi ya utoto, one touch. Wacheze tota goli hadi hawana hata kucheza magoli madogo. Walifanya kazi ya kuomba omba, mara ameenda sheria, mara amerudi KMC, mara kwa Vic Town, mara ameenda TIA, sio wapi kule. Yaani wanahangaika hangaika tu kutafuta viwanja. Timu kama ile haiwezi kuwa hivyo. Ili uhakikishie watu kwamba unaweza kufanya hivyo, onyesha kwanza nia ya kutenda. Kwa mfano kama sisi leo Jeruti katuambia atajenga uwanja wa mechi akishirikiana na Simba Sports Club chini ya Mohamed Dewji, tunaweza tukaamini kwa sababu Simba kiwanja cha mazoezi wanacho. Ni namna sasa tu ya kuinua kwenda juu, kutengeneza majukwaa na vitu vingine kama maduka, vyumba vya kubadilisha nguo, nini basi. Lakini sisi kiwanja tunacho kama Meja Jenerali Isamuhyo. Eneo juu walikuwa wanalo, walikuwa na kiwanja ambacho hakina majukwaa. Leo tunapozungumza mimi na wewe, Meja Jenerali Isamuhyo ni kiwanja ambacho kinaweza kukizi mpaka vigezo vya kafu. Walianza taratibu wakatengeneza majukwaa yao, kiwanja kimeenda. Lakini kiwanja kilikuwepo kwanza. Sawa sawa na Mtibwa leo akisema sisi tuna kiwanja wanacho Manungu. Umeshanielewa? Wakitengeneza majukwaa tu kiwanja kimetimia. Wao hata kama hicho hawana. Yaani eneo tu la kuchezea lile kwamba wapige hata pasi pasi hawana hata sehemu ya kupasiana pasiana. Leo naona mimi kabla sijatoka nitajenga uwanja. Kwenye miaka 4 hii umetafuta nini? Maana hata eneo lile lile Jangwani lipo miaka nenda miaka rudi.